Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Naendelea katika Surat As Saffat na tumeona namna gani Mwenyezi Mungu anapotaka kumpa jaza thawabu na kumlipa kupata jaza yake Nabii Ibrahim baada kisa cha kutaka mchinje mwanawe Ismail alayhi salam, alayhi wa ala walidihi assalam. Hapa Mwenyezi Mungu anasema watarakna alayhi fil akhirin salamun ala Ibrahim kadhalika najzi almuhsinin, ambayo tumeshaelezea kabla. Asalamu na amani kwa Ibrahim, na kadhalika najzi almuhsinin, tunampa jaza wenye kufanya wema. Kadhalika najzi almuhsinin, hii masala kwamba kutajwa yeye minal muhsinin, miongoni mwa wanaofanya wema, ibada zao kwa wema, utekelezaji wa hali ya juu. Hapa kama wanavyosema yakhruju al-amr min al-hayyiz al-khusus ila at-ta'mim, yani kwanza khassa li Ibrahim, alafu inakuja amma likulli muhsin, kwa kila muhsin. Kwa hivyo hapa Mwenyezi Mungu, na hii dalili ni rehma kwetu sisi kwamba ikiwa mtu atajitahidi kufanya amali zake kwa ihsan, najua stage ya ihsan ni juu ya stage ya iman, al-islam wal-iman wal-ihsan. Kwa hivyo stage ya ihsan, kama mtu atakujua jaza yake asome namna gani Mwenyezi Mungu anavyofananisha hawa mitume muhsinin, wakadhalika najzi almuhsinin, na kila alikuwa muhsin Mwenyezi Mungu humpa jaza kubwa sana asioitegemea mwenyewe kabisa. Allahumma ja'alna min almuhsinin, Allahumma ja'alna min almuhsinin. Fakullu muhsin yujazihi Allah wa yuthibuhu, kila muhsin Mwenyezi Mungu anampa jaza kubwa sana, anampa thawabu nyingi sana. Halafu na hapa ndo tunaona baadaye anataja wabarakna alayhi, ala min? Ala Ibrahim. Naam, ala Ibrahim. Ikiwa wabarakna alayhi, ikiwa Nabii Ibrahim, naam, bila shaka ndio mwenye kutajwa. Kisa chote ni Ibrahim na mtihani aliopewa. Ikiwa huwa almufadda huwa Ismail, wabarakna alayhi ala Ismail wa ala Ishaq pia. Hapa nakuja wabarakna alayhi, na tukambarikia yeye, wa ala Ishaqa, na Ishaqa. Na hapa ikiwa ni hivyo, itakuja kwamba wanaotajwa hapa ni watoto wa mtume wawili, Ismail na Ishaqa, watoto wawili wa Nabii Ibrahim. Na ikiwa Nabii Ibrahim baada kwamba ameambua mchinje mwanawe, Mwenyezi Mungu akamsevu asife, akamshushia fidia, fadainao bidhibhin adhim, kondoo kutoka peponi. Basi hapa itakuwa Ibrahim na mwanawe, halafu tukambarikia na Ishaq pia mtoto wake wa pili alikuja kubashiriwa katika surati Dhariyat, Bibi Sara kwamba nia atapata mtoto amwite Ishaqa, na mtoto alim, mwenye ilmu. Wa min dhurriyatihima, na katika dhuria wote wawili. Kwa hivyo dhuria za wote wawili, kwa Ibrahim na Ishaqa au Ismail na Ishaqa, itakavyokuwa na dhuria wao ndio watoto waliofuatia. Mitume yote imekuja watoto wa Ishaqa na watoto wa Ismail. Watoto wa Ismail ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake, lakini katika Ishaqa kuanzia Yaqub na vizazi vya Yaqub wote wameendelea katika kupewa utume, na katika vizazi vya Yaqub wamedhuriyatima, na ndani yake kuna watu muhsinun, wema, wanaofanya amali zao biihsan, na ndio ikaja wakadhalika najzi almuhsinin. Kwa hivyo wako muhsinin waliokuwa wema sana, waliokuwa kinyume muhsin wa dhalimu li nafsi. Na katika visa vya wote waliokuwa majabbar na waliokuja wakafanya tughyan, dhulma na uonevu mkubwa katika vizazi vyao, wanaingia katika listi wa dhalimu li nafsihi. Hao wote mubini wamebainika katika hao, watakuwepo hivi na hivi, na ndio kwa maana alipoomba ajalie watoto wake wawe mtume, wa min dhurriyyati qala min dhurriyyati qala la yanalu ahadi dhalimin.
Madhalim ahadi yangu hawaipati hata wafanye nini. Hivi ndivyo alivyomahidi Nabii Ibrahim kwamba atawapa atakaweza kuwapa kutokana, atakawapa kutokana na nini? Kutokana na ule wema wao muhsin. Qala la yanalu ahdi dhalimin, madhalim katika vizazi vyako sitowapa, nitawapa walikuwa wema tu. Kwa hivyo katika dhuriyati wa min dhuriyatihima muhsinun wa dhalimun li nafsi mubin. Na kwa hivyo ikaja halafu walaqad mananna ala Musa wa Harun, aya 114. Na kwa hakika tumemfanyia ihsani Musa na Harun. Aya 114, tuliwafanyia ihsani Musa na Harun ambao Mwenyezi Mungu ameajalia wote wawili wawe mitume kwa wakati mmoja, wasaidiane. Na alipoomba, na hii hasa ni dua aliyoomba Nabii Musa kwa ajili alikuwa na kisembe, akamwambia Mwenyezi Mungu kwa kumwomba kwanza, baada ya kuomba dua yake, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ishrah li sadri, nifunue kifua changu, wa yassir li amri, nifanyie jambo langu jepesi lililonipa kazi ya utume, wahlul uqdatan min lisani, nafungua fundo katika ulimi wangu, alikuwa na kisembe na mzito kusema, wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, ili kauli yangu iweze kufahamu mambo na ili iweze kufahamika. Na dua hii tunaomba wakati tunapokwenda katika mtihani, katika jambo lolote ambayo mbele yako unahitajia ufanikiwe, basi omba dua hii, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri, ifanyie jepesi jambo hili. Muhimu sana dua hii. Ishrah li sadri, kifua changu ikiwe na ikhlasi ndani yake na niweze kufahamu hayo ninayotaka kuyafanya. Wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Alafu akaomba waj'al li wazira min ahli Haruna akhi, ijalie awe msaidizi wangu katika ahli yangu, katika jamaa za watu wangu, katika familia yangu. Haruna akhi, kakangu Harun, ushdud bihi azri, nitie nguvu kwa yeye ndugu yangu, ili tuweze kufanya kazi kwa uzuri. Na mimi kwa upande wangu, kainusabihaka kathira wa nadhkuraka kathira, na mimi nitakusabih sana na nitakutaja sana na nitakudhukuru, nitaleta dhikri kwa wingi. Kainusabihaka kathira wa nadhkuraka kathira innaka kunta bina basira, hakika umetuona na umetekelezea kile tunachokuomba. Kwa hivyo mtu ajitahidi, tunajifunza katika maneno haya katika sura Taha kwamba mtu ajitahidi anapoomba jambo awe pia analipa thamani yake. Msabihi Mwenyezi Mungu sana, lete dhikri kwa wingi, omba, lete tasbih, lete dhikri. Ndio tunaona kwamba hata katika surati al-Fatiha Mwenyezi Mungu anatufundisha ili unachokiomba ihdina sirata mustaqim, lakini kwanza umemsabihi, umemtukuza Mwenyezi Mungu, umemhimidi alhamdulillahi rabbil alamin arrahman arrahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Haya yote haya kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kutaka unachokiomba wewe, ihdina sirata mustaqim. Haya muhimu sana jamani, katika tunapotaka kuomba, sio unaomba upande mmoja tu, na ujue na wewe kutekeleza, ulipe na wewe deni. Deni lako ni kumsabihi Mwenyezi Mungu, kumhimidi Mwenyezi Mungu, kumnini, kumtakasa na kumdhukuru sana Mwenyezi Mungu. Hili jambo lina umuhimu wake, na ndio kwa maana tutaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuonesha mfano namna gani anavyowakalifisha malaika, kwamba malaika nyi waombeeni binadamu wema hawa, lakini hata malaika wanavyoomba, wanavyoomba wanamtakasa Mwenyezi Mungu kwanza. Nabii Musa anaposema kai nusabihaka kathira wa nadhkuraka kathira, tukusabihi na kukudhukuru. Hata wale alladhina yahmiluna al-arsh, Mwenyezi Mungu amewakalifisha malaika wenye kubeba arshi Mwenyezi Mungu, waman hawlahu, na wanaozunguka arshi yake, yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yu'minuna bihi wa yastaghfiruna lilladhina amanu. Haya yote wanafanya haya, halafu wanaombea waumini, rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilma, rehema zako na ilmu zako zimeenea kila kitu. Faghfir lilladhina tabu Waghufirie wale wenye kutubu, wattabau sabilak, wakafuata njia yako, waqihim adhab aljahim, na waepushe adhabu ya moto. Rabbana, ya Mola wetu, adkhilhum jannati adn allati wa'adtahum, watie katika pepo za milele ambao ulioahidi. Waman salaha min abaihim wa azwajihim wa dhurriyatihim, na kila waliofanya wema katika wazee wao na wake zao na vizazi vyao. Innaka antal aziz alhakim, bado upo katika kumsifu Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ombi unaloliomba shoti lazima ujue kwamba linapambwa kwa kumtukuza Mwenyezi Mungu na kumsabihi na kumhamid na kutaja sifa zake na asma Allah alhusna. Naam, hivi ndivyo Mwenyezi Mungu anavyopenda. Kwa hivyo tukija kwamba katika ibadi almuhsinin ambao wanaostahiki kupata jazaa Mwenyezi Mungu anawapa. Naam. Halafu akasema nini? Walaqad mananna ala Musa Harun. Walaqad mananna ala Musa Harun. Naam, tumemfanyia ihsani Musa na Harun. Tumemfanyia ihsani kwa jambo gani? Tumewafanyia wanajainahuma wa qaumahuma, tumewaokoa wao na kaumu zao, min alkarbi adhim. Walaqad mananna, hadhihi alminna kitu gani? Alminna huwa an-najat, kule kuokolewa ni minna yenyewe, ni ihsani yenyewe. Na hapa kama unavyosema alwao hapa wanajainahum, hii wao almubayyina walaysa almufassila, ni yenye kubainisha kile chenyewe minna yenyewe, sio wao alatf na kuongezea, lakini ni uwazi kuchambua yale kuja nini maana mananna, minna gani hiyo? Walaqad mananna ala Musa wa Harun wanajainahuma wa qaumahuma, tumewaokoa wao na watu wao na watu wao. Hapa kwanza minna ya mwanzo kuwaokoa, lakini kabla hapo minna ya pili kuwapeleka Musa na Harun kuwa mitume wawili pamoja kwa kazi moja anayofanya. Hii peke yake ni yastahiq yani shukr, inahitaji shukrani kwa Musa na Harun pamoja na wao hawajaacha kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hii ndio munna yenyewe, laqad mananna ala Musa wa Harun wanajainahuma wa qaumahuma. Qaumahuma hum bani Israil, watu wao Harun na Musa. Harun Israili wa Musa Israili, kwa sababu nasab zao zinaendelea mpaka inafika kwa Yaqub, na Yaqub huwa Israili, na watoto wa Yaqub ndio Banu Israili, Bani Israili na watoto wa Israili, na mpendo wa Mwenyezi Mungu Israili ni Yaqub jina lake. Kwa hivyo Yaqub huwa alladhi summiya bi Israil jina lake. Walkalbu alazim wanajainahuma wa qaumahuma min alkarbi alazim, katika dhiki kubwa sana. Alkarbu alazim hapa kule kufuatwa na Firaun na mpaka kupasua bahari, na wako nyuma yao na hofu mpaka walipokwisha kuvuka, mpaka Mwenyezi Mungu akasababisha kurejea tena bahari kama mwanzo, wakazama. Tayib, wanasarnahum, tukawanusuru, fakanu humul ghalibin, tukawanusuru wasipatwe wasikamatwe na Firaun, ikawa ndio walioghilibu waliowashinda. Naam. Halafu baada ya hapo waatainahuma alkitab almustabin, na tukawapa kitabu almustabin. Na hapa kitabu almustabin tunaweza kusema ni huwa Taurat. Waatainahuma alkitaba almustabin, na tukawapa wawili hao kitabu kenye kubainisha mambo. Kwa hivyo hapa Taurati imeitwa nini? Kitabu almustabin. Alkitabu almustabin. Na kule tukitazama katika aya nyingine, katika sura nyingine tunasoma nini? Walaqad atayna Musa wa Haruna alfurqan.
Pia imeitwa Furqan, Taurat imeitwa Furqan, wa dhiyaan, na mwangaza, wa dhikran, na dhikr lilmuttaqin. Taban katika Biblia na wengine wanaita Agano la Kale al-Ahdu al-Qadim wal-Ahdu al-Jadid, lakini kitabu al-Mustabin wa huwa nini? At-Taurat. Na mara nyingi imetajwa katika aya chungu zima, at-Taurat wal-Injil, wat-Taurat wal-Injil, aya kadha wa kadha kutaja at-Taurat wal-Injil. Na hii dalili ya kuonyesha kwamba vyote ni vitabu vya Mwenyezi Mungu na kwamba Mwenyezi Mungu anataka vitabu hivi. Baada ya Mtume Musa na Haruna wamekuja mitume kadha wa kadha, na wamebidi wao hawajashushiwa wahi, lakini walingania watu wao kwa kitabu cha Musa. Hata Nabii Isa, Nabii Isa pia naye ameambiwa atumie kitabu cha Musa, halafu na akashushiwa na wahi wake. Na ndio kwa maana tunaposoma katika Biblia tunapata Agano la Kale na Agano Jipya, al-Ahdu al-Qadim wal-Ahdu al-Jadid. Na hii ndio maana yake nini? The Old Testament and the New Testament. Old Testament ya Musa na New Testament wanaita hao. Lakini hata hivyo wao walipopewa Taurata kwa amri ya Mwenyezi Mungu kutokana na wakati wao, lakini hivi sasa Al-Quran ndicho kitabu cha pekee kinachotaka kufuatwa, kwa sababu yalikuwemo kule kote ambayo inatakikana yawe katika Qur'ani, katika umma huu wetu sisi umeelekezwa huu, kwa sababu vitabu vile vimekuja kwa wakati maalum kwa watu maalum, lakini atapokuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanatakiwa wao wafuate maelekezo yaliokuja katika Qur'ani. Na katika aya inasema katika Sura Al-Maida aya 44 inasema inna anzalna tawrat fiha hudan wa nur, tumeshusha hii Taurat, ndani yake kuna hidayah na kuna mwangaza, nuru, yahkumu biha an-nabiyun, wakihukumu kutokana na Taurat hii mitume waliokuja baada yake, ambao hawajatajwa katika Qur'ani, lakini waliotajwa hapa ni Nabii Isa peke yake. وإذ قال عيسى ابن مريم يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة. Aliposema Isa ibn Maryam, ya bani Israili, enyi bani Israili, inni rasulullahi ilaykum, mimi mtume wa Allah kwenu nyinyi. Inni rasulullahi ilaykum. Ya qala Isa ibn Maryam ya bani Israili inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima baina yadayya, nikisadikisha yaliokuja kabla yangu min at-Taurat, kutokana na Taurat. Na isitoshe na mimi nashushwa Injili, lakini na mimi mubashira bi rasuli yati min ba'di, na nakubashirieni kwa mtume atakayekuja baada yangu, ismuhu Ahmad. Lakini falamma jaahum albayinat qalu hadha sihrun mubin, wamesema uchawi uliokuwa wazi kabisa, wamekataa kufuata. Naam. Na Musa alayhi salam na Harun watu wawili walikuwa wanaomba dua, na anapoomba dua mmoja inatosha kwa badala ya wawili, kwa sababu mara nyingine, mfano kama ilivyokuja aya, Mwenyezi Mungu na Nabii Musa analani wale wanaofanya umaluni na kukataa kufuata. Hasa anamlani Firaun, anasema qala Musa rabbana innaka ataita Firauna wa malaahu zina, umempa Firauni na vigogo watu wake wa karibu, hapa mapambo mengi, wa amwalan fil hayati dunya, na mali nyingi katika dunia hii. Haya ndio wanafanya watakabbar na kutudhulumu. Rabbana liyudhillu an sabilak, wacha wapotee katika njia yako. Rabbana tmis ala amwalihim, zizime mali zao, tumsa hadha, jalie mali zao ziwe mawe. Washdud ala qulubihim, na nyoyo zao ziwe nguvu, wasiamini tena. Fala yu'minu hata yarau aladhab alalim, mpaka waone adhabu kali. Na hapa ndio tunaona Mwenyezi Mungu akajibu, qala qad ujibat da'watukuma, aliomba ni Musa. Mwenyezi Mungu anajibu, imekutakabaliwa, nimeshakujibu dawa yenu nyinyi, maombi yenu yote nyote wawili. Fastaqima, simameni straight, wala tattabi'ani sabila alladhina la ya'lamun, msifate njia za wale wasioamini.
Kwa hivyo waatainahum alkitaba almustabin, tukawapa at-Taurat, wahadainahuma, na tukaongoza tukawapa hidaya pia sirati almustaqim, njia iliyonyoka. As-sirati almustaqim ni njia ya Mwenyezi Mungu. Ikiwa njia ya Mwenyezi Mungu imekuja kwa mtume mbalimbali, ikiwa Taurati, ikiwa Injili, ikiwa Zaburi, ikiwa kitabu gani, yale maelekezo ya Mwenyezi Mungu namna gani mtume yule awafundishe watu wake namna vya kumwabudu Mwenyezi Mungu na kuishi katika mambo yao ya kidunia na akhera, yote ndio inaitwa njia sirat almustaqim. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sirat mustaqim huwa din, huwa alislam, kwa wote ni Islam. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na watu wake, umma wake mpaka siku ya Kiyama, sirat mustaqim huwa alquran, huwa sunnati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, huwa maelekezo yote yaliokuja ambayo tunatakiwa sisi tufuate, huwa sirat mustaqim, njia iliyonyoka yenye kupeleka kwa Mola wako, yenye kupeleka kwenye radhi za Mola wako, yenye kupeleka kwenye nini, pepo aliyokuandalia Mwenyezi Mungu, maisha ya starehe ya milele. Na bila shaka haya kama utayafahamu uzuri yale maelekezo yalivyo, yatakusahilishia mambo yako duniani, moyo wako utatulia unapojua kwamba kila kitu Mwenyezi Mungu anakipanga kwa namna anavyotaka yeye, na kwa rehema zake na hikma zake na ilmu zake na fadhila zake. Naam. Kwa hivyo hapa wahadainahum as-sirata mustaqim wa tarakna alayhima fil akhirin, tukaacha utajo mwema na neema nyingi kwa wale wanaokuja baada yake. Kwa hivyo hawa wawili wanastahiki salamu. Salamun ala Musa wa Harun, iwe amani juu yao kwa Musa na Harun. Inna kadhalika najzi almuhsinin, hivi hakika sisi ndivyo tunavyowalipa wafanya wema. Innahuma min ibadina almu'minin, uthibitisho kutoka kwa Mwenyezi Mungu mwenyewe kwamba Musa na Harun kwa hakika wao walikuwa katika waja wangu walioamini kabisa. Tasimama hapa inshallah katika aya 122. Hadha wallahu a'lam.